Donald Trump amefanya upinzani dhidi ya haki za watu wa LGBTQ kama kipaumbele chake na anapanga kusaini amri kuzuia mijadala kuhusu masuala ya jinsia tofauti mashuleni miongoni mwa mambo mengine. Rais mteule Donald Trump ameahidi kukomesha wazimu wa watu wa jinsia tofauti katika siku ya kwanza ya urais wake, wakati wa Republican wanaotarajiwa kudhibiti wa mabunge yote mawili pamoja na ikulu ya Marekani wakiendelea na juhudi zao za kupinga haki za LGBTQ. Nitasaini amri za kiutendaji kukomesha ukeketaji wa kijinsia wa watoto, kuondoa watu waliobadili jinsia jeshini na mashuleni kuanzia shule za msingi, za kati hadi za sekondari, Rais mteule Donald Trump alisema katika hafla ya vijana ya kihafidhina mjini Phoenix, Arizona. Aliahidi pia kuwazuia wanaume kushiriki michezo ya wanawake na kuongeza kuwa itakuwa sera rasmi ya serikali ya Marekani kwamba kuna jinsia mbili tu, ya kiume na ya kike. Akizungumza kwenye mkutano pia wa American Fest katika jimbo la mpakani aliloshinda kwa urais katika uchaguzi wa Novemba, Trump aliahidi hatua za haraka dhidi ya uhalifu